Hofu ya hasara ya mamia ya wakulima wa nyanya kutoka eneo la Loitok Tok, kaunti ndogo ya Kajiado Kusini, kutokana na kukwama kwa huduma za kiwanda cha uzalishaji nyanya kilichogharimu kima cha shilingi bilioni 1.2. Kiwanda hiki kilichozinduliwa mwaka 2022 kinadaiwa kupaniwa kuwapa afueni wakulima dhidi ya madalali kupitia kuthibitisha bei zao chini ya shirika la kiserikali la ENSDA. Hemed Abdalla anatuarifu zaidi.
Eneo la Loitok Tok chini ya mlima wa Kilimanjaro limekuwa kikapu muhimu cha chakula kwa nchi, hasa kwa uzalishaji wa nyanya, mahindi, viazi na mboga. Ila kwa sasa madalali wananunua sanduku la nyanya kwa shilingi 1500 tu. Wakulima hawana namna ila kuicheza ngoma ya madalali. Kwa mtazamo, eneo hili limebakia mahame kutokana na kukwama kwa ujenzi. Kamati ya Bunge la Kitaifa kuhusu ustawi wa kimaeneo ilitembelea jengo hili na kushtumu kukwama kwake.
An area which produces second highest tomatoes in the country after another area, and then you don't see that in terms of money with the people, then something is not right.
Yes.
Something is not right.
Mhandisi wa ENSDA alielezea kuwa kiwanda hiki kilichonuiwa kuwa na mitambo minne ya kusindika, mtambo wa maji taka, ofisi na kituo cha utafiti kingetumia kima cha shilingi bilioni 1.2 iwapo kingepokea pesa kila mwaka kwa miaka mitatu ya kiserikali. Hata hivyo, awamu ya kwanza iliyojumuisha jengo la mtambo mmoja ingetumia shilingi milioni 430, lakini kufikia sasa shirika hili limepokea shilingi milioni 165 tu kutoka kwa serikali kuu kwa miaka mitano. Meneja mkuu wa ENSDA Ngala Oloitiptip alisema wakulima kutoka sehemu hii wanadhulumiwa na madalali.
If we started now operating this, farmers would be bringing their tomatoes. We can store them for a period of time as they are processed. And by doing that, we would be stabilizing the prices. The intention was to stabilize prices, to reduce post-harvest losses, stabilize the prices so that brokers don't take advantage.
ENSDA inaitaka serikali kupeana mgao utakaokamilisha kiwanda ili kuwapa nafuu wakulima. Hata hivyo, kamati ya bunge ilitaka shirika hili kuweka mikakati kabambe ili kupunguza gharama ya uzalishaji na kufanya utafiti zaidi.
We want to
Hemed Abdullah, NTV.